Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na uchungaji wake mwema ambao wametulinda kwa siku ya leo. Tunawapenda. Bwana awe pamoja nasi kwa ujumla na Bwana atubariki sote. Leo tumepata kibali machoni pa Mungu tena ili tuweze kuzungumza neno la Mungu kwa kusaidiana katika safari hii ambayo tunayo ya kwenda mbinguni. Maana hili neno la Mungu ndilo linalotuhimiza katika magumu yote tunayoyakutana katika safari ya kwenda mbinguni, au vipingamizi vyovyote vile tunavyovikutanana navyo katika hii safari ya kwenda mbinguni. Lakini tunaposoma neno la Mungu linatujenga moyo, linatufariji tena, linatuinua na linatuhimiza tena, na tunasonga mbele kwa ajili ya kumservire Mungu au kwa ajili ya kumhudumia Kristo. Bwana Yesu atukuzwe sana, kwa sababu aliona katika ulimwengu tutakumbana na mengi ya kutushawishi, vya kutushawishi vitakuwa vingi, vya kutuumiza vitakuwa vingi, vya kutudanganya vitakuwa vingi, lakini akatuachia hili neno ili kwamba lituongoze, ili kwamba liweze kutujulisha ni nini iliyo mapenzi ya Mungu na ni nini yasiyokuwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi leo tutajifunza neno ambalo linatufundisha kuhusu mtu ambaye ameruhusiwa na neno la Mungu kujisifia. Ni nani ambaye anastahili kujisifu na ni nani ambaye hastahili kujisifu kwa ulimwengu huu? Kumbe kujisifu, kujidai, kujigamba kunaruhusiwa na Biblia. Ndiyo, Biblia inaturuhusu tujisifu. Sasa tutasoma, tuangalie, tujifunze ni nani ambaye anayeruhusiwa kujigamba wala kujidai wala kujisifu, na ni nani ambaye haruhusiwi kujidai wala kujisifu wala kujigamba. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Amen. Tunaangalia mara moja bila kupoteza muda. Tusome kitabu cha Yeremia sura 9, yani 9, mstari wake wa 23 na tutamalizia kwa 24. Tusome neno la Mungu ili tuweze kusikia linatuambiaje. Yeremia sura 9 mstari wake wa 23 hadi 24. Neno la Mungu linasema likituambia, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, na maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Amen. Amen, amen. Amen. Amen wapendwa. Amen. Neno la Mungu limetuambia na kutufundisha ya kwamba linaturuhusu ati kwamba twaweza kujisifu, twaweza kujigamba kwa Kiswahili kingine, twaweza kujidai, twaweza kujisifia. Lakini kuna wale ambao hawaruhusiwi kujisifu. Kuna wale ambao Biblia inawaambia hawastahili wala hawafai hata kidogo kujisifia. Kwa sababu hizi sababu ndizo tunakwenda kukagua tuweze kuzichambua sasa, tuziangalie. Mwenye sifa ni Mungu, lakini na sisi wanadamu ambao tumemwamini Mungu tumeruhusiwa na neno lake ya kwamba Twaweza kujisifu. Amen. Ati huyu mtu ambaye ni tajiri, iko famous kwa ulimwengu, ana magari, ana ma private jet, ana mapesa, ana dhahabu, anajulikana kwa ulimwengu, ana masomo, ni mtaalamu, ni mjuzi, ni scientist, anajua mambo mengi sana, anajulikana kwa ulimwengu wote. Akisimama watu wote wanapiga kelele kwa kumshangilia. Huyu mtu anajulikana nafasi zote. Huyu mtu anatawala ulimwengu kama vile tunaona Marekani anatawala ulimwengu. Huyu mtu anajulikana kwamba ana vifaa ambavyo kila nchi inaogopa. Huyu mtu ni tajiri, anajieneza, hakuna Kenya anakosa. Hawa ndio sisi watu tulio ulimwenguni tunasema hawa ndio waheri, hawa ndio wanapaswa kusifiwa, hawa ndio wanapaswa kujigamba na kujidai, hawa ndio wanapaswa kujisifu kabisa, kwa sababu wana majeti private jet zao, wanamiliki magari mahama, wanamiliki vifaa mbalimbali, wanatawala ulimwengu. Yani wakisimama wanasema watu wasio kawaida wameonekana, wamefika, wamekuja. Kila mtu anapiga mikono, kila mtu anayumbishwa, kila mtu anasema kumeletwa. Lakini ijapokuwa hayo yote, magari, ufemasi, vifaa, kutawala ulimwengu, kutisha ulimwengu, pamoja na hayo yote, utajiri wao wote, Biblia inawaambia haupaswi kujisifu kwa ajili ya ufemasi wako. Haupaswi kujisifu kwa ajili ya nini? Ya hayo yote, utajiri, kujulikana, kutawala, kumiliki. Haikuruhusu kujisifu na kujigamba kwa sababu eti unamiliki magari makubwa makubwa, eti unamiliki viwanda vya ajabu ajabu, eti unamiliki. Biblia inasema haupaswi kujisifu kwa sababu wewe ni scientist. Sababu wewe ni filosofe. Haupaswi kujigamba kwa ajili ya hekima hizi za dunia. Lakini tuangalie sasa mtu anayeruhusiwa na Biblia kujisifu, kwa sababu hapa duniani tunajua mwenyewe anapaswa kujigamba na kujidai na kujisifu ni mwenye vyeo vyake, ni mwenye kumiliki viwanda fulani fulani, ni mwenye kumiliki maavyo, mandege, ni mwenye kumiliki yani vifaa vya ajabu ajabu, ni mwenye kuwa famous, mwenye jina lake la kujulikana. Huyo ndiye anapaswa kusifiwa na kujisifu. Lakini Biblia haijaruhusu hivyo. Au wote pamoja na usomi na utaalamu na ujuzi wa ulimwengu na hekima za ulimwengu, akisema watu wote wanatetemeka. Amesoma kweli kwa viwango vya juu, kwa vyuo vya juu, vyuo vya ajabu ajabu. Haijalishi umesomea kwenye chuo cha juu cha hali ya juu, Biblia inakwambia hiyo yote ni fake, hiyo yote ni zero, hiyo yote ni bure. Haikuruhusu kwa sababu umesomea kwa vyuo vikubwa vikubwa vyenye kujulikana ulimwenguni kote kwamba utajisifu. Ila anayestahili kujisifu, ambaye Biblia imeruhusu kwamba wewe ni muheri, wewe hata kama haujulikani kwa ulimwengu, wewe hata kama hauna pesa, hata kama hauko famous, hata kama hauna ndege ya kutembelea, hata kama hauna gari, wewe ambayo unamjua Bwana Yesu, unajua haki na hukumu za kweli ambazo Bwana anazokuwa nazo, unajua wema wa Mungu, unajua ukubwa wa Mungu, unajua usujaa wa Mungu, wewe ndiwe Bwana anaruhusu. Hata kama wewe ni maskini kabwela, Bwana anakuruhusu, wewe ndiwe unastahili kujisifu na kujigamba. Amen. Angalia namna Mungu alivyo tofauti na wanadamu. Tupasome, labda mtu anaweza kuwaza nimesema tu, acha tuparudilie hata kama tulikuwa tulishapasoma. 24 inasema hivi, ati ya kwamba Bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, number one, ya kwamba ananifahamu mimi. Huyu ni Mungu. Sasa unamjua Mungu? Hapa hapajatajwa gari la fahari, hapa hapajatajwa masomo ya ajabu, lakini panatajwa neno moja kwamba mwenye anastahili kujisifu namba 1 ni huyu ambaye anayejua, anamfahamu Bwana. Amen. Haleluya, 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 amen. Hata kama hauna kitu chochote, hata kama uko maskini, lakini ikiwa kama unamfahamu Bwana, wewe ni mheri. Amen. Ati anayestahili kujisifia, anayestahili kujisifu ni huyu ambaye anayemfahamu Bwana na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi. Amen. Ikiwa kama unajua hili, Biblia inakuruhusu wewe ujisifu. Ujisifu kuliko Marekani mwenyewe anasimamia ulimwengu. Ujisifu kuliko huyu mwenyewe anatembelea maavyo za ajabu ajabu, anachange maavyo kama vile gisa anataka. Ati asijisifu huyo mwenyewe anachange avyo au ndege, lakini wewe ambaye unamjua Mwenyezi Mungu na tena unamfahamu vema Mwenyezi Mungu na unalijua hili neno kwamba huyu Mungu wetu ndiye mwenye justice ya kweli, ndiye lawyer wa kweli, ndiye jaji wa kweli, ambaye hapendelei, ambaye hapewi rushwa, ambaye hatazami rangi yako au pua lako, ambaye hatazami wewe umevaaje, ambaye hatazami wewe umetoka kwa familia ya nani, ambaye hata ikiwa tu umemtambua, umemfahamu Bwana Mungu na kujua ya kwamba Mungu ndiye mwenye justice, mwenye justice ya kweli, na unajua wema wa Mungu, na unajua kwamba Bwana hupendezwa na justice ya kweli, na unajua kwamba Bwana hupendezwa na haki, Bwana hupendezwa na hukumu ya kweli. Hayo tu ujisifu na kujigamba, ikiwa kama unayafahamu hayo na unayazingatia na unayatembelea. Biblia inakuruhusu ujisifu kwamba mimi ni muheri, mimi ni wa viwango vya juu, hata kama sina nyumba, hata kama sina gari, hata kama sina farasi, hata kama sina sijulikani kwa ulimwengu, hata kama siko famous, hata kama sifugi viwanda fulani au sina mifugo yoyote, hata kama sina chochote kile ambacho ninaweza kupresent kwa ulimwengu, lakini kama umejua na kumuweka Bwana moyoni mwako na kumlinda Bwana maishani mwako na kujua kwamba Bwana ni mwema kila siku, Bwana ni mwema, tena Bwana ni mwenye hukumu ya kweli, yeye ni yaani yeye Mungu ni wa haki, hapendeleagi. Huyu Mungu wetu justice yake ni kweli, hukumu zake zote ni kweli, na tena Bwana ni mwema. Amen. Na tena Bwana anapendezwa na mambo kama hayo ambayo tumeshayataja. Ukitambua na kuzingatia hayo moyoni mwako, maishani mwako, wewe ni muheri. Wewe jisifu na kujigamba kuliko huyu rais anayesimamia Marekani. Asipomjua Mungu kwamba ndiye mwenye justice ya kweli, Wewe mwenyewe hauna gari, wewe mwenyewe hauna ujuzi na utaalamu wa dunia, wewe mwenyewe haukusoma, hauko scientist, lakini kwa sababu unajua hili neno kwamba Mungu ndiye mwenye justice ya kweli, Mungu hupendezwa na haki, Mungu ndiye mhukumu anayehukumu hapa duniani. Ukijua hilo, Biblia inakuruhusu ujisifu, ujigambe kwa sababu umemfahamu Bwana. Mengineyo ni sufuri, mengineyo ni ubatili, mengineyo ni uongo, mengineyo yote ni upuuzi. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huu ndio uzuri wa kumwamini Yesu, wapendwa. Huu ndio utamu wa kumwamini Bwana Yesu. Hii ndiyo furaha ya kumwamini Mungu vilivyo. Hii ndiyo utajiri ambayo wana wa Mungu tunatunza ndani yetu kwa sababu tumemwamini Mungu mtakatifu na njia zake tunazitembelea. Huo ni utajiri tosha kwa maisha yetu. Amen. Ijapokuwa tunaonekana wajinga kwa ulimwengu huu, lakini eti hatutapotea ile njia. Ndivyo lisemavyo neno la Mungu. Ijapokuwa tunaonekana sisi kwa ulimwengu huu kwamba tu wajinga, hatufai, yani hatustahili, hatunei, kwa sababu hatuna vitu, hatuna mali kama wenye wanamiliki mamali, magari, mapesa, kujulikana kwa ulimwengu. Wao wanatembelea kwenye sayari, wanaishi kule kwenye sayari. Wengine ni wa filosofe, wa scientist, wanafanya maresearch mbalimbali. Hao ndio wanaonekana kuwa ndio wanastahili, lakini Biblia haijawataja hao wote, inataja mtu mwenye tu, mwenye anamwamini Mungu, mwenye anamfahamu Mungu. Huyu ndio anapaswa kujiringia, huyu Mungu wetu. Huyu ndiye anapaswa kujisifu, huyu ndiye anapaswa kujigamba na kujidai kwa sababu ya kitu kimoja. Kamfahamu Mungu wa haki na kweli, akamfahamu Mungu ambaye ni jaji wa haki. Amen, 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 amen. Neno nzuri sana, hata nami limenijenga na wewe likujenge, likutie moyo, likuhimize katika safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu ukijua kwamba kwa kweli kumbe ziko faida za kumwamini huyu Mungu. Ukimwamini Mungu na kuzingatia amri zake na mahusia yake na kujua njia zake kuzitembelea, ati mimi ninapaswa sasa hapo kujisifu na kujigamba. Oh, haleluya! Simple, simple kabisa, bila kwenda shortcut. Ikiwa unaeleza haya masharti, ujisifu na kuwa free, uwe amen ndani yako kwamba mimi ninawazidi wale wa viongozi wa Marekani ikiwa kama hawana Mungu ndani yao. Mimi ninawazidi hawa wa scientist ambao wanatembelea huko juu kwenye anga, kwenye sayari, ikiwa hawana Mungu ndani yao, ikiwa kama hawamtunzi Mungu maishani mwao. Mimi niko heri kuzidi wao, mimi niko laki kuzidi wao, mimi ni muheri kuwazidi. Mimi ninapewa fursa na Mwenyezi Mungu mwenyewe kwamba nijigambe, nijidai, nijisifu kwa sababu ninaye Mungu, ninamfahamu na kumjua njia zake za haki na kweli. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakika wapendwa, sikia kumwamini Mungu, faida zake, faida ambazo zilizomo katika hili jina la Mungu ambalo wengi wako wanaliona kama vile ni business, lakini zipo faida kubwa katika kumwamini Mungu. Zipo faida kubwa katika kuliamini hili jina takatifu la Mungu. Ndio maana Bwana anasema tetemekeni mbele zangu, njooni mbele zangu kwa kutetemeka, maana yeye ni jaji. Justice yake haikuwagi na upendeleo. Justice ya Mungu haikuwagi aseme na kupita huku na huku. Justice yake haikuwagi na kitu cha kusema seme okay, wewe umezaliwa kwenye familia ya umaskini, wewe haukusoma, wewe si mtaalamu. Lakini kama unamjua Mungu na njia zake na unazingatia neno la Mungu na kulitembelea, wewe jisifu, wewe ni mheri, wewe uko laki kuzidi wale wengine ambao hawana Mungu lakini wanategemea akili zao, usomi wao, makaratasi zao, vyeo vyao, vyeti vyao na mambo kadha wa kadha. Wewe Muheri kuliko wao mbele za Mungu. Lakini kwa ulimwengu unaonekana kama vile haufai, lakini mbele za Mungu wewe ni wa thamani kuzidi wale ambao wanajidai pesa na akili zao na usomi wao. Lakini na wewe msomi, hata kama unasoma Luka, tunasoma kwa neno la Mungu linasema Luka alikuwa daktari. Alafu sasa hata kama wewe ni msomi, haijasema kwamba kwa sababu wewe ni scientist, wewe ni tajiri, wewe ni msomi wa hali ya juu kwamba huwezi kuwa muheri ukiwa na Mungu. Lakini kama wewe ni msomi na unamjua Mungu na njia zake na kuzitembelea na kuzishika amri za Mungu na kujua kwamba Mungu justice yake ni ya kweli, yeye ni mwenye haki, yeye ni mwema kwetu, yeye ni Mungu ambaye anajaji hapa ulimwenguni. Ukijua hilo, hata wewe ni msomi, hata wewe ni maskini, hata kama wewe haukusoma, wala kama hata wewe ni tajiri wa kutembelea huko kwenye sayari, neno la Mungu linatuambia kama tu unamjua Mungu na kumfahamu na njia zake na kuzizingatia, wewe ni mheri. Kwa vyovyote vile wewe ni mheri, ujisifu. Lakini haijatuambia tujisifu kwa sababu tumesoma sana, kwa sababu tunaongea Kiingereza sana, kwa sababu tunaongea Vifaransa sana, kwa sababu tunaongea Vifuliru sana, kwa sababu tunaongea Viswahili sana, kwa sababu tunaongea, tusiache lugha zetu na sisi lugha zetu ni nzuri, ni tamu sana. Ati kwa sababu umeongea lugha yako ya mama, hayo ni sufuri. Yanafaa kuzungumza hayo malugha yetu, lakini usijiringie hayo, bali ujidai na kujigamba na kujisifu ikiwa kama unajua unamfahamu Mwenyezi Mungu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe wapendwa. Hakika Mungu ni mzuri. Tusikie kumpenda Mungu, tusikie kumtumikia Mungu, tujisikie ndani yetu kumhudumia Kristo, tujisikie ndani yetu kuwa karibu na Mungu kila wakati, kila saa, kila dakika, kila itwayo leo maishani mwetu. Tujisikie kumpenda Mungu na kumhudumia Mungu, tujisikie sana huba na haja na kiu cha kumkaribia Mungu na kuwa ndani yake na kuyatenda mapenzi yake. Amen. Na hapo naye atatufurahia, na hapo na sisi tutakuwa waheri. Amen, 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 amen. Mungu ni mtamu jamani, kuliko vitu vyote, kuliko watu wote. Mungu ni mzuri na ni mtamu, na yeye ni mtakatifu. Ati Bible inamuita kwamba yeye ni holy, yeye ni mtakatifu, hana doa lolote. Alafu yeye ndiye anaturuhusu kwamba tujisifu ikiwa kama tumemfahamu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana, na jina la Bwana lisifiwe kwa sababu ametuonyesha namna tulivyo expensive, jinsi tulivyo wa valere. Yani tuko na valere mbele za Mungu sisi ambao tumemwamini, kuzidi hawa ambao wanatembelea mambo ya ulimwengu na kumutupa Mwenyezi Mungu. Ingawa ulimwengu na waona wao ndio wako wana valere, lakini sisi tunawazidi valere mbele za Mwenyezi Mungu. Jina la Bwana lisifiwe sana, na Mungu atubariki sana, kwa sababu ametujuza kwamba, ametujulisha kwamba kumjua na kumzingatia Mungu hamna kitu ambacho tunachokipoteza, bali tunawina, tunafaidika zaidi kuliko jinsi tunavyofikiria. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha, tuangalie kitabu cha Zaburi, Zaburi 20 mstari wa 5 mpaka 6. Tuangalie namna watu wanavyoshangilia na namna watu wanavyoshangilia kwa wokovu wa Bwana huyu ambaye ameturuhusu kwamba tujisifu kuwa kama tunaye maishani mwetu. Amen. Alafu tusome Zaburi 20 mstari wake wa 5 hadi 6. Ndipo tutakuja kuangalia huyo huyo Zaburi 20 mstari wa 7 hadi 9 hadi 9. Tuangalie sasa nani mwenyewe anastahili kujivuna. Ni nini watu wanajivunia hapa ulimwenguni? Ni nini watu wanayojidai, wanajidaia eko hapa ulimwenguni? Tusome mara moja, tuangalie neno la Mungu Linatuambia namna gani kwa ajili ya wanaomtumainia Mungu wapate kushangilia kwa sababu wanapata wokovu ulio halisi utokao kiganjani mwa Mungu aliye hai, ili tusiweze kuzubarishwa na kuzembea na kukazia macho yetu kwa vile vinavyoonekana vya ulimwengu na vinapita upesi. Zaburi 20 mstari wa 5 hadi 6 unasema hivi: na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu. Tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua kuwa Bwana amuokoa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Amen. Amen, amen. Tuangalie sasa, huu ndio wokovu ambao Bwana huwaletea watu wake ili tuweze kushangilia. Hutunyoshea mkono wake sisi waja wake, sisi wana wake, sisi watoto wa Mungu. Mungu hutunyoshea mkono wake na kutujalia matakwa yetu vile ambavyo tunavyovitaka. Mungu hutujalia na kutupatia matakwa yetu, matakwa ya roho zetu. Mungu hutupatia na kuweza kututimizia. Amen. Kwa sababu yeye anavyo vyote tunavyovihitaji hapa duniani. Tuangalie wengine ambao wanajisifu na kujidai kwa mambo ya ubatili. Hapa Zaburi 20 mstari wa 7 hadi 9 inasema hivi: hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana umuokoe mfalme, utuitikie siku tuitayo. Amen, amen. Huyu ni Daudi ambaye anasema hapa kwa Zaburi, naye ati hao wote akaangalia venye Bwana amemfanyia, akasema hata kama hivyo hao ambao wenzetu hao watataja magari, wanataja magari na mafarasi, lakini haviwafalii kitu hao hivyo, ila sisi tutazidi kulitaja jina la Bwana ambaye anayetuokoa wakati wowote na kwa muda wowote. Hili jina lina thamani kuliko majina yote. Hili jina linatajirisha kuliko utajiri wote ambao unaofikiria wewe mwanadamu. Ndio maana Daudi akasema hapa kwa Zaburi ya kwamba hao wenzetu nao hao wanataja magari, wanataja utajiri wao, wanataja mafarasi, lakini sisi ambao tunajua sekre ya Mungu wetu, ya hili jina takatifu la Mungu, tutazidi kulitaja jina la Mungu wetu. Ndivyo neno la Mungu limetuambia ya kwamba sisi tutataja nini? Tutazidi kulitaja jina la Mungu wetu. Acha wenzetu wajidai, wajisifie kwamba wana utaalamu. Acha wenzetu wajisifu kwamba wana vifaa, wanatawala ulimwengu, wakisema neno moja tu ulimwengu wote unatetemeka. Lakini ikiwa kama hawamjui Mungu, hiyo ni sufuri, hiyo ni zero, hiyo haihesabiliwi kuwa na thamani mbele za Mungu. Lakini huyu mwenyewe anamfahamu Mwenyezi Mungu, huyu ndiye wa thamani. Bwana tubariki sana. Bwana sifiwe wapendwa. Eti sisi tutamtaja nani? Tutamtaja huku wengine wakitaja fahari za dunia, mali za dunia na vyote wanavyoviona kwa ulimwengu, lakini eti sisi, Daudi akasema sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Kwenyewe wengine wanataja magari, kwenyewe wengine wanataja ufemasi, kwenyewe wengine wanataja kujulikana kwao, kutawala kwao na mafarasi zao, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana tu. Tutalitaja jina la Mungu wetu, kwa sababu utafika muda wao watainama na sisi tutainuka na kusimama imara, maana tumemwaminia na kumtegemea Mungu ambaye ni mtakatifu asiyeshindwa, Mungu ambaye yuko imara, yuko pale pale, habadiliki. Lakini mambo mengine yanabadilika, yanapita, yeye Mungu wetu hapiti. Ati Bwana umuokoe mfalme, Utuitikie siku tuitayo. Hawa wanaojitapia magari, mafarasi, kuna wakati wanafika katika hali ya utabani, mambo yanawafika shingoni. Wakiita sasa, leteni yale mapesa. Mapesa hayafanyi kazi, mapesa hayazungumuzi, mapesa yanaweza kukubeba kwenye hospitali, lakini hayawezi kukupatia pumzi. Pesa zinaweza kwenda kukutunzisha mahali popote unataka, kwenye hospitali yoyote unataka, lakini haiwezi kupatia oksijeni, haiwezi kukuongezea hata siku moja ya kuishi, haiwezi kukupatia siku ya maisha, haiwezi kukuongezea pumzi, haiwezi. Wanaweza kuweka zile mbomboni, lakini hawawezi kukupatia ruhusa ya kuishi siku moja kama Mungu ameshabadua ile pumzi yake. Amen. Pesa zinaweza kukupatia chakula, lakini bila apeti, bila Mungu kukupatia apeti, hauwezi kukila kile chakula. Pesa zinaweza kukupatia mahali pa kulala, kitanda kizuri, godoro nzuri, shuka nzuri, mahali pazuri, lakini Bwana akiondoa ka usingizi, utapata insomnia na hautasikia kwamba yale malazi ni mazuri. Utasikia kama vile ni afadhali mwenyewe alilala chini kumrago, lakini akapata usingizi. Mungu atuhurumie sana wapendwa, ili tusifungulie macho vitu vya ulimwengu, lakini tuelekeze macho yetu mbinguni, ndiko kunatoka msaada wa haki na kweli usiopungua. Amen, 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 amen. Tumalizie katika neno la Mungu linalopatikana katika kitabu cha Zaburi 125 mstari wa kwanza hadi 2, ili tuangalie nini ambayo inafaidia hawa wanaomtumainia Bwana. Wanakuwa waheri kwa njia zote pasipo kupungua kitu chochote. Zaburi 125 mstari wake wa kwanza hadi 2 inasema hivi: wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele. Kama milima inavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Amen. Jina la Bwana lisifiwe sana na jina la Bwana liinuliwe, kwa sababu kumtumainia Mungu hauwezi kupata kihombo chochote, hauwezi kuomba kitu chochote. Lakini ukiwatumainia watu, ukivitumainia vitu, ukiwatumainia wanadamu, ukitumainia akili zako, ukitumainia mapesa zako wala masomo yako, utakutana umetumainia sufuri. Utakutana ni kama vile tu hewa ndio umetegemea. Kwa sababu Biblia inasema ati ya kwamba Sulemani alikuwa tajiri hata kutokea tena mwingine tajiri atakayetajirika kama Sulemani. Lakini wakati ulifika akasema vanite de vanite. Akaviona vyote eti ni ubatili mtupu, vitu vya ulimwengu vyote alivyo vijiringia. Wanawake wengi alioa, alikuwa na masuria, alikuwa na kwake. Biblia inasema kulikuwa kunachinjwa ng'ombe na kondoo na namba ya zile kondoo na mbuzi na ng'ombe zilikuwa zinachinjwa kwake kwa siku moja. Yaani kwake ilikuwa ni sherehe kila siku, kila siku, kila wakati. Lakini baada ya hayo yote ati akaona kwamba mambo ya ulimwengu ni ubatili mtupu, tena ni kama kujilisha upepo. Unaweza kula upepo, lakini Sulemani aliyahesabu hayo yote kwamba ni ubatili mtupu na ni kama kujilisha upepo tu. Hakuona faida tena yoyote ile katika yale mali yote aliyo enjoy, katika mali yote aliyokuwa nayo. Kumbe mwana wa Mungu, jisalimishe kwa Mwokozi leo ili akupatie ukingo, ili akulinde maishani mwako, ili akulinde na jamaa lako, ili alinde maisha yako katika maisha yako yote, na hapo utakuwa uko heri na utajiringia kwa sababu umemjua Mungu. Hili ndilo neno tulikuwa nalo kukumbushana kwamba anayemtumainia Mungu huyu huzungukwa kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu tangu sasa na hata milele. Ulinzi wa Mungu uko pamoja na wale wampendao Mungu. Jina la Bwana libarikiwe na jina la Bwana litukuzwe. Shalom, shalom.